Katika kesi ambayo imekuwa ikiangaziwa na mahakama ya Kirinyaga, mwanaume huyo aliyekuwa akishutumiwa kuwabaka wanawe wawili na kuwapa ujauzito sasa atafungwa kwa miaka 140 kufuatia uamuzi wa jaji wa mahakama ya Baricho Anthony Mwicigi.
This court further orders that your name be entered in the register of convicted and dangerous sexual offenders.
Kulingana na Jaji Mwicigi, mwanaume huyu mwenye umri wa miaka 51 ambaye pia ni mhubiri katika kanisa moja eneo hilo alishtakiwa kuwabaka wanawe wawili. Kwa sasa wote wana watoto miezi 7 na miezi 5 mtawalia, mshukiwa akikiri makosa yake yote mawili anayosemekana kuyatekeleza mwaka 2019 na 2020 Agosti katika kijiji cha Kianyariku, eneo bunge la Ndia.
This court is minded to consider a sentence of imprisonment and for a period of 70 years for each charge. Further, considering that there were two victims, which aggravates the offense, these sentences shall run consecutively.
Haya yanajiri huku polisi wakianzisha uchunguzi kufuatia kukamatwa kwa mwanaume mwingine anayeshutumiwa kumbaka mwanawe wa miaka 5 hii leo, kuongezea idadi kubwa ya visa vya ubakaji na unyanyasaji dhidi ya watoto ambavyo vinazidi kuripotiwa kaunti hiyo. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.